Yes bana, ni kwenye birthday party ya Billnass ambapo Nandy leo alimfanyia surprise mpenzi wake ama mumewe. Baadhi ya watu ambao wamefika hapa ni moja ya watu ambao wamefika hapa, yuko mwandaaji wa ngoma hapa nyumbani Tanzania anaitwa S2kizzy Zombie Mtumbadi, anaongea na Chino, wanapanga vitu fulani hivi. S2kizzy anapanga Chino. Zombie, niambie maniga.
Oyo. Kali.
Nyama. Naona ulikuwa unampanga Chino, ulikuwa unamueleza nini?
Ni project tu tunaongea familia, si unajua? Yeah.
Chino sasa hivi anaingia kwenye muziki, unamuonaje?
Anafaa vizuri sana. Ni mmoja kati ya wasanii madansa ambao wanafaa vizuri sana nchi hii.
Unamtabilia wapi huyu?
Namuona mbali sana Chino. Yaani Chino ni mtu ambaye kwanza yuko poa, ni mtu peace, so obvious yani ni familia, so namuona mbali kwa sababu ana discipline, ni mtu ambaye anapenda anachokifanya.
Kuna watu wanasema amapiano midundo yake ndo inambeba Chino, ila katika talent ya uimbaji hayupo kabisa. Wewe kama producer.
Asingekuwa anaiti basi anaiti, si anafaa vizuri. Mwisho wa siku anaiti, ana talent ndio maana.
Kabisa.
Wangapi hawa wanafanya vitu na viendi, so ana talent, ana kitu noma, noma.
Sawa sawa. Tuko leo kwenye surprise ambayo Nandy amemfanyia bwana mpenzi wake Billnass. Range habari ya mjini ndio hivi sasa. Kwako wewe haikuja kushtua kitu kama hicho?
Imenishtua kwa sababu ni kitu kikubwa, obvious Nenga ni mwanangu, lakini Shemshem Nandy pia mwanangu, so familia wanapofanya kitu hicho mimi nafurahi kwa sababu wanadumisha upendo. And ni kitu cha kujifunza, so inaonyesha ni jinsi gani wanapendana, wanaheshimiana, pia wanasapotiana kwenye kitu chochote. Yeah.
Watu wanasema kwenye maisha kila tunayopita hakuna mtu ambaye hajifunzi. Umejifunza nini leo kwa surprise ambayo Nandy amemfanyia?
Nimejifunza tu watu tupendane, tuheshimiane, tuzidi kuthaminiana. Nandy kumpa Billnass gari sio kwamba Nenga hawezi kununua gari, lakini ameonyesha ni jinsi gani anamthamini na ni jinsi gani anampenda. Yeah.
Imekushawishi na wewe kwa namna moja ama nyingine labda kumfanyia baby mama wako surprise kubwa kama hii?
Yeah, nikipata nitafanya, nikipata nitafanya zaidi ya hivyo.
Zawadi gani ambayo unaweza kumpatia mpenzi wako?
Yoyote tu ambayo inaweza kumfanya awe na furaha, iwe kubwa iwe ndogo, lakini as long as inamaanisha basi. Yeah, you know.
La mwisho ili mzee wangu, tuzo watu wamekuwa wakizitolea sana maneno. Ni tuzo ambazo zinaleta heshima kwanza nyumbani, lakini kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba kilichotendeka mule si sahihi. Kama producer, mtayarishaji wa muziki, unafahamu mengi sana. Nataka kusikia neno lako kwenye haya ambayo yanaendelea.
Obviously nadhani kila mtu anajua makosa yapo na amefanyika. Nadhani tu kuna namna ingefanyika ili vitu viende sawa, kwa sababu lawama zinapokuwa nyingi pia maanake kuna kitu hakiko sawa. So nadhani huo kuwa umekuwa nominated au haujawa nominated, end of the day wote tunataka kujenga mziki, so ni vizuri sana kama tuzo zingekuwa zimenyooka zaidi, sababu mwisho wa siku kila mtu anaona kuna makosa, kila mtu anaona kuna nini. So mimi nadhani wanaoziandaa kama watafanya next time au kama wataamua kurekebisha basi warekebishe, kwa sababu mwisho wa siku sanaa yetu wenyewe tunatakiwa tuipambanie wenyewe pia. Yeah.
Nandy wakati anazungumza alisema kwamba mashemeji mna kifua. Hivi ulikuwa unaifahamu surprise ambayo Billnass atakuja kufanyia?
Nilikuwa najua kwa sababu si nipo kwenye group tumeandaa, si wana kamati.
Ulijizuia vipi sasa kutomwambia mchizi?
Ni surprise, ni kitu kizuri kwa mwanangu, so
Yeah. Kwa hiyo ulijikaza mzee baba.
yeah man.
Bwana, mimi nishukuru sana kwa time yako mzee wangu.
Blessing, one love.